J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Ni Machi 16, 2024. Karibu kwenye Sport Info. Zile taarifa update mbalimbali kwenye soka ndicho kitu ambacho na kusogezea hivi sasa kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, likimaanisha JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, tunapatikana Facebook, TikTok, kote kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Ni Machi 12 ilikuwa pale ambapo kwenye draw ya CAF Champions League Cairo, Misri, kila ambaye ametinga hatua ya robo finali kwenye michuano hiyo ya mabingwa barani Afrika ndipo ambapo alipojua nani anaenda kuvaana naye kwenye hatua hiyo ya robo finali. Kwa upande wa Young Africans ndio ambao tunaenda kuwazungumzia hivi sasa, waliwapata Mamelodi Sundowns, klabu hatari kabisa barani Afrika inayotokea kule nchini Afrika ya Kusini. Na tunafahamu hawa jamani noma, hawa jamani wakali sana, kwa sababu tu msimu huu wana kombe la African Football League, bila kusahau hii ni michuano mipya kabisa ambayo ilihusisha vilabu vikubwa barani Afrika, na wao ndio ambao wamebeba hii ndoo wakiwafunga Wydad Athletic Club maarufu kama Wydad Casablanca kutokea pale Morocco. Sasa ndio ambao wanakutana na Young Africans Sports Club, bingwa mara 29 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia Young Africans malengo yake makubwa msimu huu yalikuwa ni kucheza hatua ya makundi kwenye CAF Champions League baada ya kufeli mara kadhaa katika misimu iliyopita. Sasa Young Africans amefika mpaka hatua robo finali na anakutana na Mamelodi Sundowns. Inazungumziwa ni game ambayo Young Africans wanaenda kupimwa ukubwa wao kutokana na klabu yao kuwa na mafanikio msimu uliopita kutinga hatua mpaka ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika walipokuwa chini ya kocha Nasreddine Nabi. Sasa mwalimu Miguel Gamondi anaifikisha Young Africans kwenye hatua ya robo fainali. Tayari ameanza kuvuka malengo ambayo Young Africans imejiwekea. Tunaenda kuangalia vile ambavyo watu watakaoibeba Young Africans kufuzu hatua ya nusu fainali kutoka robo fainali. Ina maana watu ambao wataibeba Young Africans kumfunga Mamelodi Sundowns. Sasa kwanza inachobidi ufahamu, achana na mechi ya Dar es Salaam Derby kati ya Azam na Yanga itakayopigwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga kwa sasa inawaza mechi mbili zaidi za robo fainali ya mabingwa barani Afrika ambapo wanakutana na wakali Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini. Ikianzia kwa Mkapa itakuwa ni Machi 30, kisha kurudiana kwa Madiba itakuwa ni April 6. Mechi hiyo kwenye makaratasi inaonekana kuwa ngumu sana kwa Yanga, hivyo ni kutokana na ubora wa Mamelodi kwa sasa, lakini wasauzi hao wako mbali sana katika uwekezaji ukilinganisha na wanajangwani, lakini uhalisia huenda ikawa ni mechi dume kwa pande zote mbili. Yanga kwa sasa pia imejipata uwanjani, ina mastaki bao ambao wanaweza kufanya lolote muda wowote na kwa timu yoyote. Hivyo mechi ya Mamelodi itaamuliwa ndani ya dakika 180 za uwanjani, nikimaanisha mechi mbili, moja kwa Mkapa, moja kule South Africa. Ukiachana na hayo, kikosi cha Yanga kuna silaha tatu muhimu ambazo zinawafahamu vizuri sana Mamelodi, na kama wananchi watazitumia vyema basi zitaleta matokeo chanya kwa kuivusha salama mbele ya wapinzani hao ambao juzi usiku walituma mashushushu kuisoma Yanga ambapo ilipokuwa kivaana na Geita Gold katika mechi ya ligi kuu Tanzania bara. Mtu wa kwanza kabisa ambaye ana uwezo wa kuivusha Yanga kwenda hatua ya nusu fainali kutoka robo fainali au kuwafunga Mamelodi ni mwalimu mwenyewe wa kikosi cha Yanga, Miguel Gamondi mu Argentina huyo. Huyu ndiye mkuu wa benchi la ufundi la Yanga. Mu Argentina huyu ndiye ambaye anafanya maamuzi nani acheze, nani asicheze, timu icheze kwa mfumo upi na mbinu zipi na mambo mengine yote ya kiufundi. Gamondi ni silaha kamili ya Yanga kuimaliza Mamelodi, kwani anawajua vyema wasauzi hao, amewahi kuishi kambini kwao kwa kufundisha timu hiyo inayoogopwa na watu wengi kwa sasa barani Afrika. Mkali huyu mwaka 2005 hadi mwaka 2006 alikuwa kocha mkuu wa Mamelodi na kuwawezesha kubeba ubingwa wa ligi kuu nchini humo ambao walikuwa na umisi au kuuota kwa muda mrefu kwa kipindi cha miaka 6. Kukaa kwake Mamelodi ni silaha tosha, lakini pia mwenyewe alipoulizwa baada ya kupangwa na timu hiyo alikiri ni timu ambayo Ina uwekezaji mkubwa, lakini anaamini Yanga yake inaweza kutoboa dhidi ya Mamelodi. Sasa wa pili ambaye anaweza kuivusha Yanga dhidi ya Mamelodi kwenda hatua nusu fainali kutoka robo fainali ni mchezaji namba 6 ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe kubwa sana pale kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans, nikimaanisha Skudu Manoka Makudubela au Skudu Makudubela. Soka ni zaidi ya kucheza uwanjani, hususan mpira wetu wa Afrika umegubikwa na vitu vingi ndani na nje ya dimba. Pale kikosini Yanga kuna winga mwa Afrika Kusini wa kuitwa Mahalas Manoka Skudu Makudubela maarufu kama Skudu. Hii ni silaha nyingine ya Yanga dhidi ya Mamelodi. Licha ya kwamba Skudu nafasi yake ya kucheza kikosini Yanga ni finyu, lakini ana mchango mkubwa katika mechi dhidi ya Mamelodi kuwamaliza katika dakika 180 kwa Mkapa na kule nchini South Africa. Fahamu kwamba huyu mwamba kabla ya kutua Yanga mwanzoni mwa msimu huu, maisha yake yote ya soka alifanya akiwa huko kwao nchini South Africa. Amecheza ligi kuu nchini humo kwa zaidi ya miaka 10 na timu tofauti tofauti na kukutana na Mamelodi mara kadhaa. Lakini pia Skudu alipita kwenye akademi ya Mamelodi mwaka 2012, hivyo baadhi ya maisha ya Masandawana anayafahamu vizuri sana bwana Skudu Makudubela. Kama Yanga itamtumia vyema Skudu kwenye kupata baadhi ya taarifa za wachezaji atawasaidia sana, lakini pia uzoefu wake wa aina ya soka la kule nchini South Africa vitawasaidia pia. Baada ya kupangwa na Mamelodi, Skudu alisema ni timu nzuri na bora, wamepangwa nayo, wanatakiwa kushinda ili kusonga mbele, na amesema wako tayari kufanya hivyo. Mtu mwingine ni Maruping. Unamjua huyu jamaa au unamjua huyu ni nani? Kama hujui basi tambua kwamba huyu ni mtathmini mchezo wa Yanga, yani video analyst, raia Afrika Kusini, jina lake kamili anaitwa Mfo Maruping. Huyu ndio yupo nyuma ya zile mbinu za Gamondi, maufundi ya Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki sambamba na ubabe wa Khalid Aucho katikati ya uwanja. Kazi yake mama ni kusoma wapinzani na kujua ana nguvu kiasi gani kwenye eneo lipi, wapi ni hatari zaidi na wapi panavuja. Lakini pia kuonyesha uhatari wa wapinzani wao aina gani na wachezaji gani huwa wanatumika mara kwa mara. Akishafanya hivyo, hukabidhi ripoti kwenye benchi la ufundi na kufanyia kazi. Hivyo ndio maana unaona Yanga msimu huu karibu mechi zote ambazo wamecheza wamewamudu vizuri sana wapinzani wao. Ukiachana na kazi zake hizo, Maruping anawajua vyema sana Mamelodi ndani na nje ya uwanja. Amewahi kucheza nao kipindi akiwa mchezaji kabla ya kustaafu na kugeukia kocha, na kazi hiyo ambayo anaifanya kwa sasa hapo Yanga. Fahamu kwamba mtaalamu huyo amefanya kazi hiyo akiwa na timu mbalimbali Afrika ya Kusini sambamba na ile ya taifa ya wanawake inaitwa Banyana Banyana. Kubwa zaidi, Maruping amefanya kazi kwenye akademi ya soka ya Venda inayomilikiwa na rais wa sasa wa CAF anaitwa Patrice Motsepe, ambaye amewahi pia kuwa mmiliki wa Mamelodi kabla ya kumwachia timu hiyo mwanae aitwaye Thopie Motsepe. Sasa ukiunganisha doti vizuri utaelewa namna Maruping anavyojua vyema sana Mamelodi nje ndani. Hizi ndio silaha za Dar es Salaam Young Africans ambazo wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kufuzu hatua ya nusu fainali kutoka robo fainali, kiufupi kuifunga Mamelodi. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani? Na tukitegemea kesho Dar es Salaam Young Africans anaingia dimbani kwenda kuvaana na Azam FC kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, na ikiwa kwa ukubwa zaidi mchezo huu yawezekana Mamelodi mashushushu wake wakaufuatilia vizuri na akaweza kujua Yanga huwa inachezaje kutokana na mchezo uliopita, kama Gamondi alificha hivi data zake muhimu na kupanga kikosi ambacho mara nyingi labda watu hatukutegemea kama Gamondi anaweza kucheza aina ile ya mchezo. Aliwachezesha wachezaji kama kina Dickson Job ambaye tumetegemea akicheza beki wa kati, lakini pia akicheza kama fullback, lakini alikuwa anacheza namba 6. Tukaona akina Pacome kama viwango vyao kucheza kwa vile ambavyo siku zote tumewazoea. Yani ilikuwa amevuruga mfumo wake mzima ambao huwa anacheza mechi za siku zote. Vipi kwa upande wa mechi ya Azam ambayo anaenda kuvaana kwenye dabi ya muhimu na kutaka alama muhimu ili kuendelea kufanya vizuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara? Mamelodi mashushushu wake wanaweza kupata data zozote, na hiki ambacho nimekufahamisha hivi sasa, silaha ambazo wanaweza kuzitumia Dar es Salaam Young Africans. Unadhani Yanga inaweza kuwini kwa asilimia ngapi dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye mchezo wa CAF Champions League ambao utachezwa hapa Machi 30, 2024 na marudiano itakuwa ni April 6 kule nchini South Africa? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provosti Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo Kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule ina mazingira mazuri kabisa tulivu ambayo yanamwezesha mwanafunzi kujisomea vizuri, mabweni ya kisasa, vyumba vya madarasa ya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia masomo ya sayansi kwa vitendo ambayo imesheheni vifaa vyote vya kimaabara. Mbali na hapo kuna maktaba ambayo imesheheni vitabu vya aina vyote. Shule ina walimu wenye weledi ambao wana ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri ya masomo yake yote pale ambapo anapomaliza hata kidato cha 4. Wanafunzi ambao wanamaliza kidato cha 4 wanapata alama ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Tembelea ukurasa wao wa Instagram ujionee mengi zaidi kupitia @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.